Kufuatia juhudi za muungano wa Azimio la Umoja kukosa kuwahi urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, tuhuma za ni nani wa kulaumiwa zimekuwa gumzo mitandaoni, wafuasi wakitaka kujua ukweli kuhusu kilichopelekea wao kupoteza nafasi ya kiti cha juu serikalini. Baadhi ya viongozi na washirika wa Azimio wakiwataka wanakamati wa kampeni ya Raila kujiuzulu kwa kudaiwa kuhujumu kampeni za Raila Odinga.
Wangapi wamefurahi kusikia sauti ya baba? Nione kwa mkono.
Waliotajwa pakubwa mitandaoni ni pamoja na katibu mkuu katika muungano wa Azimio Junet Mohamed, aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na afisa mkuu mtendaji katika kampeni hiyo Elizabeth Meyo. Wanalaumiwa kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za kampeni zilizokusudiwa kulipa mawakala na maajenti wa chama katika vituo vya kupigia kura.
Kaunti ya Isiolo iko hapa,
Mbunge huyo wa Suna Mashariki Junet Mohamed amekuwa mchache wa kuonekana hadharani na kusalia kimya kuhusu masuala ya kisiasa tangu matokeo ya urais yalipotangazwa.
iko hapa mbunge wa Kibra.
Lakini sasa muungano huo kupitia msemaji wake Makau Mutua unamwondolea lawama mbunge wa Suna Mashariki na kumwepusha na tuhuma hizo. Badala yake muungano huo bado unalimbikizia lawama IEBC. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Azimio la Umoja inasema, nani kinukuu, niseme wazi kuwa swala la mawakala halikuwa sababu ya uchaguzi kwenda mrama. Ni lazima tufahamu kwamba si jukumu la wagombea kulinda kura au kufanya uchaguzi huru na wa haki. Wajibu huo wa kikatiba ni wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kufanya kazi na washikadau pamoja na taasisi husika. Hakuna mtu anayepaswa kumlaumu mrengo wa Azimio au mgombea wetu kwa kura zilizoibiwa au uchaguzi ambao ulikuwa na dosari.
Kiambu oye! Kiambu.
Taarifa hiyo inazidi kueleza kuwa Junet Mohamed hakuhusishwa katika kusimamia fedha za kampeni ya muungano wa Azimio. Nikizidi kudukuu, Mutua anasema tumeona mashambulizi ya aibu na ya kuchukiza kwa baadhi ya wanachama wa kampeni yetu kuhusu swala la mawakala. Tuhuma za kashfa za ufujaji wa fedha za kampeni ambazo ni za kupotosha zimekithiri katika mitandao ya kijamii. Nimeona mashambulio yakizidishwa hasa dhidi ya Junet Mohamed yakimtuhumu kwa matumizi mabaya ya fedha zilizokusudiwa kwa mawakala. Acha niseme bila ubishi kwamba Bwana Mohamed alikuwa kinara wa kampeni katika uwanja huo akimuunga mkono Raila Odinga na hakuwahi hata mara moja kushughulikia fedha zinazokusudiwa kuwa za mawakala. Wala Bwana Mohamed hakuwa na lolote la kufanya na usimamizi wa mawakala. Lawama zimeendelea kutokea Mlima Kenya na Bonde la Ufa ikidaiwa muungano wa Azimio ulikuwa na mawakala wachache au hata kukosa, na kwa wale waliopelekwa hawakulipwa, hali inayodaiwa kupelekea matokeo ya maeneo hayo kuhitilafiwa. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.